Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nazungumzia habari ya mchungaji mwema. Wakati tunaongea habari ya mchungaji mwema, tunaongea habari ya mchungaji ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndiye mchungaji na sisi ni kondoo wake. Na nimetangulia na kusema ya kwamba kuna umuhimu ya kuwa katika zizi lake. Bwana asifiwe sana. Kuna umuhimu wa kuwa katika zizi la Kristo ili yeye Yesu aweze kuwa mchungaji wako. Na mchungaji huyu anakaa na kondoo, analala na kondoo, ananuka kama hizo kondoo. Yaani anaelewa matatizo ambazo kondoo wake wanapitia. Anaelewa the pains, the struggles ambazo wanapitia, yeye anaelewa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo huyu mchungaji, ukimfanya Yesu kuwa mchungaji wako, kuna benefit. Bwana asifiwe sana. Kuna benefit. Hiyo Zaburi 23 imeanza kwa kusema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lakini mstari wa 4 maandiko inasema ya kwamba naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Daudi anazungumzia habari ya bonde, habari ya wakati ambapo mtu ako chini, habari ya mambo ambayo yanarudisha mtu chini. Bwana asifiwe sana. So anasema ninapopitia haya mambo siwezi kuogopa kwa sababu nina uhakika ya kwamba Bwana uko pamoja na mimi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Iwe ni ugonjwa, iwe ni nini mnapitia, una uhakika ya kwamba ndani ya hii mambo, ndio nimesema mchungaji analala pamoja na kondoo zake. Anaelewa kondoo anavyonuka, hata yeye ananuka kama hizo. Hivyo ni kwamba anapitia the same. He understands your pains. So Daudi anasema japo niko chini, japo napitia katika bonde la ufa, Bwana asifiwe sana, ya kwamba sitaogopa kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Na hii ndiyo hakikisho kubwa sana. Na hii ndiyo inafanya tuwe tofauti na wale watu ambao hawamjui Mungu. Wale watu hawamjui Mungu, they are not sure wakati wanapitia mambo, lakini kuna utofauti because wewe una uhakika ya kwamba katikati ya hii Bwana yuko pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Na nataka uone the benefit. Benefit ya kwanza ambayo tunaipata katika mstari huo ni kwamba nijapopita, ni kwamba sio mahali umesimama, ni mahali unapitia, ni mahali unaenda through. You are not there permanently. You are not in the valley permanently.
You are just walking through that valley. Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo unapitia hauko pale permanently. Ni kupita unapita, ni ya muda kidogo. Bwana asifiwe sana. Kama ni ugonjwa ni ya muda kidogo. Bwana asifiwe. Kama ni ukosefu wa kazi ni muda kidogo, utapata kazi mzuri. Bwana asifiwe sana. No matter what unapitia, hiyo kitu ambayo inakukosesha usingizi, hiyo kitu ambayo inakutia uchungu, hey, maandiko inasema unapitia. Bwana asifiwe sana. That is the benefit ya kuwa na mchungaji, na mchungaji wa kweli, because akiwa pamoja na wewe, valleys, kila bonde wewe unapitia. Bwana asifiwe sana. Ninakutangazia siku ya leo ya kwamba katika bonde hiyo utatoboa, katika bonde hiyo utaenda ng'ambo nyingine, katika bonde hiyo utatokea, because you are not there permanently. Bwana asifiwe sana. Umesumbuka na watoto, wacha nikuambie, hawa wenye wanakusumbua saa hii ndio watakuletea furaha, kwa sababu unapitia tu, unapitia tu. Hawa ambao unaona sasa hawana kitu, hawa unaona kama hawezi saidia, wacha nikutabiria siku ya leo, they are the same people ambao watakuja badilisha maisha yako, kwa sababu hii bonde unapitia ukiwa na mchungaji mwema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi, unaweza kuwa mgonjwa, unaweza kuwa umeambiwa hiyo ugonjwa wako haiwezi isha, lakini wacha nikwambie, you are there for a moment. It is not permanent. Bwana asifiwe sana. So maandiko inasema ni japo pita. Hiyo ni kusema unapitia kwa bonde. Hiyo bonde ni kupitia. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ambayo it is a benefit ya kuwa na mchungaji mwema, inasema kwamba bonde la kivuli ya mauti. Hiyo ni kusema mauti inabadilishwa kuwa kivuli. Ai, sijui kama umeshika. Bwana asifiwe sana. Mauti imekuwa ni kivuli. Bwana asifiwe sana. Sio mauti tena. Sio mauti tena. In other words, kila unapitia is just a shadow. It's just a shadow. Bwana asifiwe sana. It's just a shadow. Shadow ni picha ya kitu. Shadow ni picha ya kitu. It is just a shadow. It's not the real thing. Whatever is threatening your life is just a shadow. Hata kama ni ugonjwa gani, it is just a shadow. Hakuna kitu inakufanya. You are just passing through. Maana hii, it is just a shadow. Bwana Yesu asifiwe sana. And listen to this. Where there is a shadow, it means there is the presence of light. Bwana asifiwe sana. Kivuli haiwezi kupatikana mahali hakuna nuru. Mahali hakuna nuru. Kivuli haiwezi kupatikana mahali hakuna nuru. Bwana asifiwe sana. Si mnajua kivuli? Kivuli yako inakuja sababu ya nuru. Kuna kitu, kuna nuru imekumulika, ndio kivuli inatokea. Bwana asifiwe sana. Kuna nuru imemulika kifo. Bwana asifiwe sana. Ndio maana inatokea kivuli. Leo hautatishwa. Bwana asifiwe sana. Because what you are going through is just a shadow. Bwana asifiwe sana. It's just a shadow. There is a presence of light. Na maandiko inatuambia kwamba Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu. Therefore, katikati ya hiyo jambo, there is light. Jesus is with you. There is light ambayo inakumulika. Bwana asifiwe sana. And he is the reason why you will walk through and you shall not be consumed. When the light is there, you will walk through it You shall not be consumed. Bwana asifiwe sana. Kumbuka habari ya wale vijana kina Shadrach, Meshach na Abednego. Maandiko inatuambia ya kwamba mfalme alipoagiza ya kwamba lazima watu wote wainamie sanamu, vijana hao walikataa, wakasema hatutainamia. Na wakaambiwa mkikataa mtaingizwa katika tanuru la moto. Na wakasema ni sawa. Bwana asifiwe sana. Na mfalme akaagiza moto uwashwe, moto mkubwa, moto mkuu wa kuchoma hao watu ambao walikaidi amri ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Na vijana hao wakasema ya kwamba sisi hatutainamia sanamu, hata kama tutaingizwa kwa hii moto, hata tukiungua atabaki kuwa Mungu, lakini tunaufahamu ya kwamba atatuokoa. Bwana asifiwe sana. Na walipotupwa katika tanuru la moto, kwa moto yule, maandiko inasema waliowatupa hivi, waliowatupa kwa hiyo moto, nywele zao zikaungua. Walikaribia hizi zikawa white na nywele zote zikaungua, yani zikaungua zikawa white. Bwana asifiwe sana. Yaani wakikuangalia hivi unafikiri ni shetani, juu zimeungua, zimeungua. Bwana asifiwe sana. Waliotaka, waliorusha wengine. Bwana asifiwe sana. Na walipowarusha hao ndio waliungua. Bwana asifiwe. Haleluya. Wale wanakuwazia mabaya, hao wanataka kukurusha, wataona ukipitia, wataona ukipitia, kwa sababu kuna nuru. Bwana asifiwe sana. Wakiwa ndani ya moto wakaanza kusifu Mungu, na mfalme akawezeshwa kuona mpaka ndani ya moto. Akasema, jameni, si tuliweka vijana watatu, na nikiangalia ninaona ni wanne, na ninaona hapo ndani wanaenjoy, kwani ilikuwaje? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila bonde unapitia utatokea, na utatokea ukiwa salama, kwa sababu kuna nuru. Kuna nuru. Pahali kuna kivuli lazima kuna nuru. Hauwezi kukutana na kivuli bila nuru. Bwana asifiwe sana. Yesu ni pamoja nao, alikuwa pamoja nao, hawakuungua, walitoka wakiwa salama. Na mfalme akaamuru, huyu ndio Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu aliona kama alitembea na kina Shadrach na Daniel ndani ya moto, hata na wewe ako pamoja na wewe na utatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So wapendwa, ninasema ukifanya Bwana kuwa mchungaji wako, kuna manufaa. Kuna manufaa. Na ndio maana Daudi anasema sitaogopa mabaya. Sitaogopa mabaya, kwa sababu ninajua hata yaje niko na yule ambaye hataniacha. Hata yaje niko na yule ambaye atatembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja alikuwa amesumbuka na hiyo mambo sana. Na siku moja katika ndoto Mungu akamuonyesha safari ambayo walikuwa wanapitia kwa sand. Bwana asifiwe sana. Na kuna mahali ambapo nyayo zake kuna mahali zilikuwa zinaonekana zikiwa nne. Kwa hivyo walikuwa ni kama watu wawili wanatembea. Na kuna mahali zinaonekana tena zikiwa mbili. Ikawa ni kwamba ni mahali pia ni mtu mmoja anatembea. Na alipotafuta ushauri akaelezewa, mahali unaona pakiwa zikiwa ni mbili, ni mahali ambapo ni wewe ulikuwa peke yako, kwa sababu nilijua hiyo utaweza. Bwana asifiwe sana. Na mahali uliona nyayo nne, nilikuwa pamoja na wewe, kwa sababu nilijua hapo haungeweza, ulinihitaji. Bwana asifiwe sana. So katika mambo yenye tunapitia, even katika valley, ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu anakuachiliaga unatembea kwa sababu anajua unaweza. Lakini kuna mahali ambapo Anakuja, anakuinua, anatembea na wewe kwa sababu anajua hapo wewe bila yeye hauwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So hii saa zingine ni kweli unaweza kupitia mambo na unashangaa na Mungu, kwani umeniacha? Mungu, kwani umeacha nipitie haya? Bwana asifiwe sana. Wapendwa, hakuna siku Mungu amewahi kukuacha. Hata hiyo wakati unafikiriaga amekuacha, Mungu hakuna siku amewahi kukuacha. Kuachwa na Mungu ni disaster. Bwana asifiwe sana. Kuachwa na Mungu ni disaster. Hata hiyo maombi ya kuuliza Mungu, kwani Mungu uliniacha? Kwani Mungu, eh? Bwana asifiwe sana. Hiyo yote kuachwa na Mungu ni disaster. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inatuambia katika Isaia 41 mstari wa 10. Inasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam. Nitakusaidia, naam. Nitakushika kwa mkono wa kuume na haki yangu. Bwana asifiwe sana. Daudi anatuambia katika Zaburi, sitaogopa. Na Mungu anaongea mwenyewe, anasema usiogope. Bwana asifiwe sana. Unajua habari ya kuogopa ama hofu inakuwaga ni tool ya shetani. Bwana asifiwe sana. Inakuwaga ni mpango wa shetani ili kudunisha imani yako, analeta hofu. Bwana asifiwe sana. Shetani kile analeta kwa watu na shambulio kubwa ni kuweka uoga. Bwana asifiwe sana. Na uoga inapanuaga hiyo kitu. Uoga inafanya uone hii shida ikiwa kubwa sana, ni kama kwamba haiwezekani. Hao walishikwa na hofu wakaona basi hii this is beyond. Bwana asifiwe sana. Na shetani anatumiaga hiyo. Katika ndoa analeta uoga. Hiyo ugonjwa, daktari akishakwambia hiyo ugonjwa inaleta uoga. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ushuhuda baada ya dada yetu kupumzika, kwa sababu ilikuwa so sudden, kila mtu aliona kweli anaweza kwenda. Bwana asifiwe sana. Sasa kila mtu alikuwa akisikia mahali imeuma kidogo, anasema haya, karadhi, wale ninaenda. Bwana asifiwe sana. Ukisikia kichwa, ati aliumwa na kichwa kidogo. Ukisikia kichwa, unaona unaanza kutoa jasho. Unasema ai, kwani tunaenda. Bwana asifiwe sana. The enemy uses that. It's a tool. Fear is a tool of the enemy. Anakuonyesha hii kitu haiwezekani, na anaingiza kwa mawazo yako. You fall at that trap, kwa hiyo mtego yake. Mahali Mungu amesema usiogope, wewe unaanza kuona kwisha. Bwana asifiwe sana. Yeah? Hapo ndio unasikia mtu anasema kwisha, kwisha, kwisha. Yeah? Hallelujah. Uoga hupanua jambo. Uoga inaonyeshaga kitu ya kwamba hii kitu haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ameingia akapanua, akaweka uoga ndani yako, akapanua jambo, ukaona ni kana kwamba hii jambo haliwezekani. So uoga is the opposite of faith. Maana sisi maandiko inatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. We walk by faith, not by sight. Bwana Yesu asifiwe sana. No matter what comes our way, tuamini Mungu ya kwamba kama vile anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio kitu Daudi anasema sitaogopa.
Kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu, japo ninapitia, sitaogopa. Na Mungu anasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Even in that situation, Mungu anakuconvince. Jambo la kwanza, usiogope, mimi ni pamoja na wewe. Jambo la pili, mimi ni Mungu wako. Eh? Bwana asifiwe sana. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika na mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana asifiwe sana. Hebu imagine Mungu ni Mungu wako na muko na yeye. Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye hajawahi kushindwa, jemedari wa vita, yule Mungu mkuu ako upande yako, muko na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama tuko kwa Mungu, kama tuko na Mungu, we are safe. Mambo tutapitia, bonde tutapitia, but we are safe. And that is the confidence that we have. Bwana asifiwe sana. Because God's presence changes everything. Uwepo wa Mungu hubadilisha kila kitu. Bwana asifiwe sana. Uwepo wa Mungu inabadilishaga kila kitu. Bwana asifiwe. Saa hizi president akiingia hapa, everything must change. Bwana asifiwe sana. Hata hii viti kutaletwa, hautajua zitatoka wapi viti. Everything will change. Bwana asifiwe sana. Because the president has come. Area hii yote itabadilika. Polisi watawekwa kona kutoka kona, hakuna watu wanapitia hapa. Everything here must change. It is the same with God. When he is there, everything must change. Bwana asifiwe sana. Leo hii president akisema anakuja kwako, kutembea kwako, Stanley, kwako mambo lazima ibadilike. Bwana asifiwe sana. Hiyo tu nyumba ya kuku iko kwako, hiyo tunaondolewa. Bwana asifiwe sana. Lazima tuote tung'olewe. Tu nyumba ya umbwa uto tunakaa mbaya mbaya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yeah. Hata hizo viti za plastic ziko kwako hizo. Bwana asifiwe sana. Hawezi kuja kalia hizo, kuna letwa zingine. Yaani akitoka huko unaangalia kwako, hata unaweza fikiria sio kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu presence yake iko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. No matter how the valley may seem, Bwana asifiwe sana. Ukiwa na Mungu haufai kuiogopa. Hiyo Isaiah verse 43 verse 2 inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharakisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuangamiza. Inaongea habari ya bonde. Bwana asifiwe sana. Katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, katika mito nitakuwa pamoja nawe, hata ukipita kwa moto nitakuwa na wewe, hautateketea. It is an assurance that when God is with you, hii mambo itafanyika kwako. Nothing will happen. Bwana asifiwe sana. So the valley, wapendwa, hata ijapo unapitia katika bonde, nataka uelewe hivi. Bonde si ya kukumaliza, bonde ni ya kukutayarisha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mbele yako kuna mlima na lazima utakuwa mlima. Si mlima yetu, kuna mlima. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba inakutayarisha Because lazima utoke chini uende juu, and not only in a mahali flat, utaenda juu katika jina la Yesu. Ninakutangazia leo hii katika hiyo valley ya kwamba utaitoka, utaipita na utajikuta katika mlima, mahali ya kusifu, mahali ya kushukuru, mahali ya kuona mambo makuu, mahali kila mtu atatambua wewe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tuelewe ya kwamba kama vile Warumi inasema, Warumi 8 mstari wa 28, tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuwapatia mema, yaani walioitwa kwa kundi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na zaidi ya yote, maandiko imesema pale tulisoma katika Zaburi 23 mstari wa 4, ambapo anasema ya kwamba gongo lako na fimbo yako vyanifariji, ya kwamba katikati ya hiyo bado Bwana atakufariji. Bwana asifiwe sana. Katikati ya mambo hayo Bwana atakufariji. Yeye ni mfariji mkuu. Anakufariji namna gani? Atakupea amani. Bwana asifiwe sana. Wakati dhoruba zinakuja, mfano ule katika maandiko, habari ya Yesu Kristo walipokuwa na wanafunzi na gharika ikaja, Yesu akakemea upepo ukasimama. Kuna mambo mawili. Yesu anaweza kukemea upepo isimame, anaweza zuia hiyo dhoruba isimame. Bwana asifiwe sana. Lakini ya pili, Yesu anaweza kuzuia dhoruba ndani yako, yaani akupea amani upitie ndani ya moto huo bila kusikia jambo, katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo umefunga, umejifunga, ukaombea mpaka ukashindwa, kwani Mungu atasikia namna gani? Mpaka ukaacha kuombea, ukakaa tena, ukaona bado inakusumbua, ukaanza kuombea tena. Bwana asifiwe sana. Umeiombea na Kikuyu, umeiombea na Kikwenyu na haiondoki. Wacha nikwambie, Bwana ataruhusu ikae hapo, lakini atakupea amani ndani yako katika jina la Yesu. Ninakuombea kuanzia siku ya leo, Bwana akuondolee kila kusumbuka. Bwana deal na storms from within, akupee amani, kwa sababu yeye ndiye Bwana ambaye analeta comfort. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio lazima akemee hiyo upepo, sio lazima aitulize, si akupee tu amani. Bwana asifiwe sana. Akupee amani. Yaani hiyo mambo inakuja inakusumbua wewe, unacheka tu mpaka watu wanasema kwani huyu kichwa yake iko sawa kweli? Yaani mambo imemkaba hivi na bado anacheka. Yaani aliona hinyo wa kutheka. Bwana asifiwe sana. Hata wewe huelewi. Bwana asifiwe sana. Because Bwana amesema fimbo lako na gongo lako vyanifariji, atakufariji. Naomba Bwana akupe amani katikati ya hiyo mambo unaenda, maana mambo hatuwezi kosa. Bwana asifiwe sana. Mambo tutakutana nayo, hata unatoka kwa hii unaingia kwa ingine, unatoka kwa hii unaingia kwa ingine, lakini ya muhimu Bwana atupe amani katika jina la Yesu. Bwana atupe amani. Kumbuka tu ya kwamba Bwana ndiye mchungaji mwema. Ukimfanya mchungaji wako, Bwana Yesu asifiwe sana, bonde utapitia katika jina la Yesu. Ukifanya mchungaji wako, kifo inabadilika inakuwa ni kivuli. Bwana asifiwe sana. Ukimfanya yeye kuwa mchungaji wako, nuru yake inakuangazia, inatembea na wewe. Na amesema kwamba nitakuwa pamoja nawe na usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana Bwana yu pamoja na wewe. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu, dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti.
Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.